Kuna huyu jamaa anampenda tomboy kinoma noma. Anaulizwa hapo, unafanya nini Uche? Ah, unajua nimekaa hapa, wewe ulikuwa unafanya nini? Ah, nimekaa muda wote hapa nakusubiria tu ni wewe tu. Naomba unifanyie mpango. Si unajua tena mimi nampenda Ukamaka, lakini Ukamaka ananizingua, eh? Natamani kumueleza hisia zangu, lakini jinsi ya kumueleza tu imekuwa changamoto. Anipi muda wa kunisikiliza, eh? Tafadhali Joy, fanye hivyo. Wewe ni rafiki yake. Ah, okay, shika pesa hii. Ah, sihitaji pesa yako. Oye, hey, lazima ukatupatie wewe. Upande wa pili kuna uni unataka wakale dodo. Mnasemaje nyie? Huu ndo Ukamaka mwenyewe. Yaani nyie nitawapasua, huu ni wa kizamani huu. Mimi mwenyewe ni bahari ya mwenzenu vile vile. Msinichukulie kama demu. Kuna gari imeingia hapo. Basi huku upande wa pili mwanadada ni baada ya kuingia ndani anashangaa muone mwenzake. Kumpigia Ukamaka, namba unaopiga haipokelewi. Ah, yuko wapi huyu jamani? Hatimaye ile gari inakuja inaingia hapa. Ukamaka alikuwa ameweza kuchukuliwa na huyu aliyemchukua ni kaka yake. Ah, blaza, kumbe bigi una mihela. Yaani wewe kiblaza una pesa kumbe. Ah, litajiri hilo. Ah, papa. Ah, lugha gani hizo? Mtu mwenye maokoto yake. Eh, uhakika kumbe maisha safi safi. Sasa blaza, kwani katazame huko juu kuna nini? Eh, mjengo mkubwa. Kaka anashangaa tu. Huyu dogo huyu hajaweka bangi kweli humu? Baadaye atazame simu anakutana na missed call kibao za nani, za Joy. Ikabidi ampigie. Ah, mwanangu Joy, si nimekutana kabigi leo mitaani hivi. Kwa kama nichukua. Kumbe kablaza kashajengaga mjengo wake hapa mjini hapa. Kalikuwa anataka muda mwingi nikutana nako nini, nilikuwa nakakwepa. Niliona katanza maswali maswali, si unajua michoro sipendagi mwanangu. Tangu nimekuja chuo sijawahi onana naye. Alafu ndo naye nilipia ada. Oya mwanangu, yani nakwambia tangu nipo huko sekondari kijijini kwa shangazi huko anatumaga pesa. Yeye yupo town, kumbe hapa ana kamjengo kake safi safi tu nini. Ndio leo nimekutana naye kama bahati mbaya hivi. Lakini mwanangu nitakiwa uje hapa tu tunakaa pamoja dingi. Eh, mwanangu, basi siku iliyofuata hii hapa. Joy amekuja dukani hapa, lakini bahati mbaya alikuwa amesahau pesa. Tunamuona nani? Uche. Uche aliweza kushuhudia kitu. Ah, usijali, nalipia. Basi ikabidi mwamba aweze kulipia. Una bahati ningekuaibisha. Ah, nashukuru Uche, asante. Ah, usijali. Basi ni kwamba stori zingine ziliendelea, lakini kama unavyojua Uche anamtaka nani? Ukamaka. Kwa alimweleza pale Joy kwamba swala langu vipi, umeongea na rafiki yako? Ah, nitamwelekeza usijali. Siku iliyofuata Ukamaka kama kawaida yake amevaa pigo za kimenimeni, pigo za kiwanaume. Kakake anamwambiaje, inatakiwa ubadilike, wewe ni mwanamke, lakini anagoma. Oya, yani lazima ubadilike, mimi ndo nakwambia, mimi ni kakako. Hapana kaka, sikuelewi dingi. Ah, unasemaje? Alianza kumpiga makeup pale, malip shine nini, malip denda. Eh, kaka nini, mambo gani haya? Ndio hivyo, inatakiwa hata uliziwe miluzi. Yani unakuwa kama vile kwamba una mtalimbo. Ah, niache kaka, kwamba unakojoa ukiwa umesimama tena utulie. Tunakuja kumuona huku Uche na rafiki yake. Uche anamweleza rafiki yake kuhusiana na swala lake la nani, la Ukamaka. Ah, rafiki yangu wewe. Yaani acha tu. Yaani kuna binti mmoja namkubali huyo. Ukamaka mwanangu nampenda. Eh, Ukamaka. Eh, ndio hivyo. Yaani Ukamaka si tomboy yule. Ah, ile rafiki yangu. Eh, basi unapenda utakuja upende hadi mawe wewe. Yaani utakuja uanze kusema rafiki yangu unajua nalipenda. Yaani kama umeanza kupenda si ni kama mwanaume mwenzako yule. Huoni vile mgumu? Unazingua wewe. Acha kuzingua. Basi pambana, pambana umpate rafiki yangu. Basi huku upande wa pili, ah, kidogo changu hicho. Kizuri. Hivi ndo unapendeza. Eh? Piskali kabisa. Inatakiwa ndio na shemeji. Anasema hivyo yeye mwenyewe hajampatia mdogo wake wifi hapo. Eh, uliziwe hata miluzi. Basi amefikishwa eneo hili hapa. Wenzake wanashangaa. Hey, shosti leo we niacheni leo, hey, leo umejilemba na kagauni jamani, wanamshangaa. Basi baadaye ndio anarudi kutoka wapi? Kutoka chuo. Oya, ps, ps, ps. Oya mrembo, sikia basi mtoto mzuri nisikilize. Rafiki yake nani? Rafiki yake Uche. Huyu jamaa huyu ana tamaa na vimate, yaani alikuwa anasema kwamba tomboy nini, kumbe mwenyewe anaelewa zigo hili. Nini mwanachuo huyu jamaa, kwa anampenda Ukamaka. Unasemaje wewe? Kwanza mimi ndo nitakiwa nikutongoze wewe. Mimi nawe nani demu? Wewe ndo demu, cheki rangi yako tu, mtoto shombe shombe. Hakuna shida, nitakupata tu. Jamaa kwa aibu aliondoka. Siku nyingine hii hapa, kaka unafanya nini? Oya, mbona unazingua wewe? Wewe tulia, wewe mwana mwenzangu, eh, si ndio? Inabidi unyoe ndevu, ndevu zimekuwa. Ah, unazingua wewe blaza, unazingua blaza. Eh, mambo gani haya? Ah, shika hii mashine, nitakiwa unyoe ndevu. Wewe si nani mwanaume? Eh, nitakiwa unyoe ndevu. Blaza alikuwa anamzingua. Time hii hapa, wakati mwingine huu hapa, blaza anashangaa. Ah, Mambo gani umeanza kuvaa nguo? Yaani unavaa kabisa kiume ume nini? Kwa maana wewe ni mtoto wa kiume, si ndio? Hmm? Kivipi blaza? Nauliza tu jinsi unavyoonekana. Kwa maana hiyo nawe una mademu au imekaje? Blaza, mimi nataka nina safari hapa. Ndani nikakutana na BFF wangu, nikakutana na shoga yangu, tuna mazungumzo. Kuna sehemu msaa kwamba nikakutana naye shoga yangu. Niko shoga yako? We, unambunja msichana mwenzako? Kwamba mnabunjana wasichana. Unakuja kumuona rafiki mwingine wa Joy pamoja na Uche. Wanashangaa nini ambacho kinaendelea. Ah, mwenyewe sielewi. Yupo na nani pale? Ni kwamba Ukemaka anaambiwa kwamba si ndio hapa mmeambizana mkubaliane kudadeki mpaka najichanganya mkutane. Wanazungumza nini? Wenyewe hapo kwenye gari wasikia hapo. Ndio basi fanya hivi. Wewe si ni mwanaume kaka unazingua. Ah, wanafanya nini hawa? Wewe basi njoo ukojoe hapa. Nikojoe nini? Kwani wanakojoaga nini? Kaka hataki utane, mweka na ndevu za bandia, akae kiume kabisa. Haya, inabidi ukojoe ukiwa umesimama. Wenyewe wasikii kwenye gari si kuna sound proof. Yaani kuna vizuizi vya sauti. Kwa wanaona mikono inaenda hivi na kaumbali yako. Kwa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Kwanza nitoke. We, ni kaka yake. Hey, acha. Kwa mazungumzo yaliendelea huku. Maelewano yanashindikana kabisa. We kaka tulia we dingi vipi wewe? Mbona una mambo ya ugaigai? Yaani ilishindikana kabisa. Hata kuonana na kina Joy ilishindikana. Basi aliendelea kumpa na mafunzo mengine kwamba inatakiwa ufanye hivi. Hivi viatu inatakiwa uvae, inatakiwa uvae viatu vya kike. Inabidi uvae viatu vya vinaitwa mchuchumio au sukunkonko. Yaani inatakiwa utembee kwa madaa, kwa malingo. Mtoto wa kike. Ah, inabidi uitwe kwamba jamani wewe mdada, sasa unakaa ni kikauzu hivi, unadhani utaolewa? Haya, nakufundisha step 1. Okay, nifuate ninavyoenda. Kwa kuwa ilishindikana jana, kwa hiyo Joy siku ya leo ameamua kumkutanisha Uche pamoja na Ukemaka. Yaani amefanya kama vile wakutane kama ka group discussion nini, masuala ya kujisomea hivi, alafu ili Uche amalize hapo hapo aeleze kila kitu. Alitambua hilo. Alicheka tu. Habari yako wewe mkaka? Ah, unaweza kujitambulisha tu, unaitwa nani na umefuata nini hapa? Niambie. Ah, ni kwamba mi naitwa Uche, ni mwanachuo mwenzako, nadhani unanifahamu. Oh, okay, nimeshakumbuka. Hivi una akili timamu wewe? Hivi mtu kama anakufahamu anaweza kuuliza jina lako? Eti nadhani unanifahamu. Sawa, sikia. Umfuata nini? Shida yako ni nini labda? Nini niambie. Ah, si nakupenda. Ah, wewe nani amekuuliza? Anakupenda. Oya, kumbe lengo lako ni kunikutanisha na ubwege, kuongea ubwege bwege, sio kujisomea, si ndio? Nasemaje? We mshamba, ondoka. Alimtimua mwamba. Alibadilika sekunde mbona. Oya, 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 simama wewe, tulia, usivuke geti hilo kudadeki zako wewe. Basi ikabidi atulie. Oya, sikiliza. Yaani nataka tu niambie kwamba umfuata nini? Ah, nimetoka kujisomea. Ni mwanachuo mimi. Nasoma na mdogo wako chuo kimoja. Ni mwanafunzi mimi. Wewe tulia wewe. Humu ndani, yaani hajaingia mwanaume mwingine zaidi ya mimi hapa. Mwanafunzi gani mfana pididi wewe? Ah, mbona tunapigana? Wewe subiri nikupige picha. So brother, wewe tulia, geuka upande wa pili. Yaani huu ni ushahidi. Ukinizingua mimi nakufunga. Unaweza kutulia pembeni hivi. Blaza, yani kaka mkubwa amemtuliza huyu mwanafunzi huyu, anapiga maswali. Ehe. Wewe uvuti bangi kwanza, sigara, pombe, madem nini? Sio vitu vyako wewe. Hivi kuna wanafunzi ndani yako kabisa? Mimi ni mwanafunzi, ni kwamba wewe una wanafunzi gani? Eh? Sikia, sikia nikwambie. Wewe mimi nataka unieleze kiukweli yani. Blaza alisikia mazungumzo ya mle ndani. Sasa nataka ahakikishe kwamba je, linampenda mdogo wangu kweli hili? Kwa ndio maana anampiga maswali fulani kumchota chota hapa. Mimi situmii vitu kama hivyo. Wewe acha utani. Utumii sigara, pombe? Utumii wewe? Hamna kilevi cha unatumia wewe? Eh, haya madem. Vipi? Madem hapa niambie ukweli. Madem sio vitu vyako wewe. Pombe na sigara umekataa, na bangi umekataa. Eh, situmii. Madem hapana, sijaigonga. Hujai. Eti jamaa sasa sijaigonga. Sijawahi. Kaka mkubwa anashangaa tu hapa. Sijawahi. Wewe acha utani. Kwamba wewe ni bikira, yani umri wako wote huu. Kwamba hujaizagamua. Acha utani. Ndio hivyo. Na hiyo eleni hai ni pigo. Wewe acha utani wewe. Kwamba hujaionjaga utamu. Utamu wa nili embe dodo. Ah, sijawahi. Ndio hivyo. Eh, mimi bikira. Eh, wewe utani. Blaza kuamini kabisa. Ndio hivyo. Sio kwamba labda kifaa kibovu, kifaa kizima, ila bado yani sijapata mwanamke yani wa kutulia naye. Ah, kwa nataka uje kuzindua ndo uoe au? Ah, nataka nikimpata tu mwenye ametulia ni safi safi ni oe yani hapo ndo nikapatage. Ah, ndo kapatage utamu kwenye ndoa.
Wewe acha utani wewe. Unanidanganya mimi? He. Ah, kweli muonekano wangu usikudanganye, labda mi sio mtu wa mademu wa sigara. Wewe acha utani wewe. Uche alivyofika nyumbani kwake magetoni kwake hapa, rafiki yake naye amekuja anamshauri, anajidai anamshauri shauri, kumbe naye ndo wale wale na anamendea demu wake. Yaani yule ambaye Uche anamtaka naye ndo anammendea, alafu anajidai anamshauri. Ah, yaani mwanangu acha. Yaani komaa komaa utampata tu komaa. Komaa. Natumaini nitampata tu ila bla zake amenizingua. Basi wakati mwingine hapa nyumbani kwa kina nani Ukemaka wamejisahau wamelala. He, Joy kumbe naye alilala katika kusoma soma mpitio na usingizi. Kaka ndo anabaki anashangaa hapa. Ah, staili gani? Kumbe walikuwa wakilalaga hivi tangu muda mrefu tu. Tangu hapo magetoni huko wewe. Kumbe ndivyo mnavyofanyaga sio? Kumbe hamjisomei, mnafanya kupukuchuana. Yaani mnafanya ujinga ujinga wenu sio? Wewe mchana nikwambieje? Nikwambieje mchana? Kumbe muda ule alivyokuwa akiongea na jamaa baada ya kumaliza mazungumzo naye, alikuja ndani akasemaje? Yaani wewe sitaki kuona na wewe mwingine sitaki kuona. Aliwatimua. Kaka kwa nini? Sitaki kuona hawa. Mnafundishana ujinga ujinga tu. Kwa muda huu hapa anasemaje? Nikwambieje? Wewe na mwenzako ameondoka, wewe umebaki unafanya nini? Ah, inabidi uondoke. Lakini usiku sana inabidi uende kwenu. Saa 6 hiyo. Ah, okay. Kwa kuwa unasema sio usiku sana, lala pale kwa sofa. Sitaki mlale wawili, umenisikia? Sasa inabidi alafu kwanza sikiliza. Mimi naelewa michezo ya kijinga jinga hiyo mimi sitaki. Osha vyombo kwanza. Simekula chakula. Inabidi oshe na vyombo. Ah, jamaa yani hataki kusikia yani. Kauzu. Basi muda fulani hapa ilipofika saa 8 ameamka tena, yani amwamini amini. Huyu yuko wapi huyu? Wewe nimeshtuka jamani. Umeshtuka nini? Niko chooni, tushindwe atakwenda chooni jamani. Kaka amini, niko chooni jamani vipi? Yaani hujui michezo yenu mimi sipendi hata kidogo. Ah, jamani michezo gani? Yaani brother tu anaamini katika michezo ya ovyo tu hapo. Okay, basi kulivyokucha kaka anamsurprise mdogo wake hapa. Twenzao. Ah, je, alishangaa ametoka mpaka nje. Dogo langu, nataka nikusurprise leo. Sasa twende taratibu, twende taratibu. Na kisha akamleta mpaka hapa. Tulia, usijali, usijali. Nyanyua mikono yako. Kaka, kitu gani ambacho nitafanya? Ah, usijali. Wewe pokea, ni zawadi nzuri. Ah, shika hiki kitu hiki. Nitaka ufanye hivi kwa sababu wewe ni wa kiume, si ndio? Nitaka ufanye mazoezi, uwe ngangali. Uwe kuli mwanaume halisi. Si unapenda kupukuchuana na mwenzako? Ah, alichoka. Yaani kaka mimi nashindwa kumuelewa. Yaani anasema eti kwamba sisi tunafanya eti michezo gani sijui yani. Ah, yaani kaka naye. Alafu ajui yani kila mtu ana staili yake ya maisha. Yaani unajua ndio maana sikutaka hata kuwa, yani sikutaka kukutana naye, yani sikutaka kuja. Anazingua yani. Brother anazingua. Yaani ana ugaigai mwingi sana. Ah, lakini unajua nini? Kakako, unajua sema kakako kuna muda yuko sahihi, ndiko wewe ni mwanamke ubadilishe hata staili yako ya mavazi, uvae kimwanamke mwanamke, sio unakuwa mgumu. Yaani wewe mtoto wa kike afu mlaini kabisa, sura yako laini, mweupe afu unakaa wewe unakuwa mgumu mgumu. Sema unajua nini? Kakako ni handsome. Alibaki tu anacheka tu pale. Handsome tena. Ah, shosti vipi huyu? Ameanza kumpenda blaza nini? Ni handsome. Anajivutavuta tu hapo. Basi baadaye tunakuja kumuona nani? Tunamuona mwamba hapa amekuja Uche. Uche ameitwa na blaza. Wewe unywe si vikali, unywe vinywaji. Acha mimi ninywe. Hakuna shida. Hata maji sikuletee. Sasa sikia. Hivi umesema kwamba wewe si unajua kufundisha vizuri, si ndio? Maanake hata ile siku yenye mlikutana hapa wewe ndio utakiwa uwafundishe. Na ukifanya ujinga, mimi najua kila kitu, nimeshakufuatilia kiundani. Yaani ukizingua mimi nakufunga. Basi kaka alichokuwa nakihitaji mimi sijajua. Ila wakati huu hapa, muda mwingine hapa, yani siku nyingine amekuja mwamba hapa. Oya, namuulizia binti mmoja hivi mweupe. Mdogo mdogo bosi wangu. Lakini yupo ndani. Shika pesa. Jamaa muona pesa iongee kwanza. Na kufungulia. Geti ilifunguliwa chap na haraka pale. Jamaa maisha yake ni ya kuvimba sana. Anataka akimtaka tu dem lazima ampate. Lakini alichokipata, hakuna shida nitakupata tu. Nifungulie geti. Mlinzi anacheka cheka tu hapa, bosi bosi. Ajui mwenzake ameshatimliwa hapo. Sawa bosi, siku nyingine uje. Chuma kali. Basi amefika nyumbani hapa hasira kama yote. Yaani ndo ananitimua mimi kama mpuuzi. Subiri, huyu anijui vizuri. Sasa nimeshajua jinsi, nimeshajua cha kumfanya. Hakuna shida. Kwani jamaa anataka afanye kitu gani? Mimi sijajua. Lakini ndio hivyo, siku iliyofuata amekuja hapa kwa kina nani? Amekuja kwa Joy hapa. Unasemaje? Amewafuata marafiki wa Ukemaka, eti anataka eti awatongoze. Walisha kumtukana tu.
Basi ni siku nyingine hii hapa Ukemaka yupo anafundishwa, na hii yote ni kwa sababu ya kaka yake. Ameamua kubali kufundishwa hapa kwa sababu ya kaka. Jamaa alisema si yeye kwamba ana akili fresh nini, yani yuko poa poa nini, matilio yamejaa, kwa hiyo inabidi ammezeshe nani, Ukemaka. Na kaka anafanya yote haya ni kwa sababu usijali, yani hapo jibu rahisi kabisa. Jamaa anamshika na bega nini, mara mshikeshike, fanya hivi, andika hivi, jibu hivi. Mwanadada alikubali pale kisomo kwa akasemaje, kwanza nikakuchukulia juisi. Sekunde kadhaa amekuja nani? Kaka hapa. Kaka mtu amekuja anasema, "Oya, nimeona unamshikashika mabega sijui nini unamshikashika, sikuelewi. Nimekupa kazi ya kumfundisha. Vingine usifanye, sawa? Usianze mazoea. Sitaki hata, yani sitaki umsogelee sogelee. Nakupa onyo. Sio unanisikia? Nitakufunga wewe." Kisha blaza akaondoka pale. Kaka anafanya kutengeneza mazingira. Kama Uche anampenda kweli mdogo wake, yani itajulikana tu. Basi jamaa alipewa juisi. Basi kwani kae kwa karibu, kaa kwa hapo utaona tunapo. Vipi mshikaji? Weka tu hapo. Mwanangu mbona kama unanikataa vile mwana? Kama kuna tumazoea fulani tumeanza hivi. Jamaa anasemaje? Inabidi tu kae hapo. Kwa sababu anaelewa blaza ameshazungumza hapo. Basi hakuna shida. Mida mingine hii hapa Uche anatembea tembea anakutana na rafiki yake hapa ameitwa. Mwanangu unapenda tu bia bia wewe? Kawaida. Sema nini rafiki yangu, maisha ya kuigiza fulani, maisha fulani hata hizo unayapenda. Sema hata hivyo anajaa, ila nitakiwa upunguze madem madem nini, punguza mwanangu. Ila yule mtoto mimi anaelekea kujaa ujue. Kila kitu kitakaa sawa, namkubali sana. Unajua nini? Komaa inatakiwa umpate. Kumbe yeye ameshindwa hapo. Komaa. Basi mambo yanazidi kuwa mazuri yani. Upande wa mwamba huyu mambo yanazidi kunoga. Siku ya leo mwanadada amekubali mwaliko kabisa na amevaa yani kikikikike. Umependeza. Jamaa alianza kumsifia tu pale. Kwa ni kwamba alimuomba watoke wale chakula nini? Kama mwanafunzi na mwalimu. Kwa akakubali, kantabasamu kabisa nini vitu fulani hivi mastori. Kwamba mkaka kwamba unaga dem. Sinaga, sinajua tena. Basi wakati mwingine hapa na siku nyingine mambo yamechange tena. Nini tena? Amekuja hapo Kema kanalia tu. Ameshachoka maisha kwa kakake kule. Anaona kama teso. Muda wote anapelekwa pelekwa anapelekeshwa hivi. Yeye ashazoea kuvaa kama hivi, yani kuvaa yani kigangster nini? Kuvaa kama mwanaume. Na ana sababu zake kuvaa kama wa kiume. Akivaa kama mwanamke hawi na amani. Yani anajiona kabisa hayuko uhuru. Basi baadaye Joy anamueleza kwamba ni kweli rafiki yangu, unajua umepitia hayo, unajua unafanya kwa ajili ya kitu fulani, unajua unafanya kwa ajili ya hivyo. Lakini inabidi uweze kubadilika. Kuna jumbe umeweza kuingia hapa. Ni nani? Naitwa AJK. Vipi mdogo wangu upo naye? AJK, AJK sikakako, angalia hii namba. Kutazama kweli ni ya kaka yake. Anahitaji Joy aweze kuenda wapi? Kwenda nyumbani kwake. Basi huku nyumbani huku, yani ni maumivu tu kwa blaza. Maumivu kama yote. Anawaza tu mambo yamekaaje haya? Yani mpaka siku nyingine hapa anatazama tu ujumbe. Hii mdogo wangu kwa nini? Mdogo ni kwamba yani ndugu janja yake aliondoka akamwachia ujumbe kwamba mimi sitaki ya maisha hayo. Yani ya kuniteseka, yani ya kunifanya sijui nini kama mtoto mdogo sitaki. Amekuja Joy siku ya leo. Na Joy baada ya kuja alimueleza kwamba wewe ni rafiki wa mdogo wangu, si ndio? Samahani kuhusiana na kile kitu cha nifasi kule kutimua kukolomea kolomea. Okay. Ndani ulize tu mdogo wangu hujamuona? Sijamuona mimi. Hata hivyo nitaka nije kumwangalia mwenyewe huku. Kwamba atakuwa yuko wapi? Ni kwamba Joy naye anasema kwamba anapiga simu, simu haipokelewi. Kwa hajui kwenye upo. Mdogo wangu sijui kwa nini anafanyia hivyo. Mwenyewe hata si kwani kuna nini? Okay, afu unajua nini? Basi mimi naona kwa niende kwanza. Sikiliza kwanza, unajua nini? Mdogo wangu mimi sijui nimemkosea nini. Naomba tafadhali ukutane naye umueleze kwamba nimemkosea nini. Kama nimemkosea nisamehe. Maana nafanya kwa ajili yake, nampenda sana. Mimi naenda. Lakini hakuna shida, sawa. Ukutane naye mwambie. Siku nyingine hii hapa Uche amekuja. Uche naye alipigiwa simu akasema kwamba mimi sijamuona. Kwa baada ya kufika hapa akabidhiwa ujumbe pale. Ujumbe unasema usinitafute. Mimi nashukuru kwa sababu haunipendi. Eti mimi simpendi kweli. Mimi simpendi. Ameamua aondoke. Yaani kweli mapambano yote kwa ajili yake, lakini ndo vile ananidharau. Namkataza vya ujinga aache. Lakini sawa. Siku nyingine hii hapa Uche amekuja. Alipewa kazi ya kumtafuta. Kwa amemtafuta kaka anasubiri majibu, imekaje? Ni kwamba nimemkosa, sijamuona, lakini zungumza naye kwenye simu. Kwa akasema kwamba eti anashukuru. Anashukuru kwa kuwa anashukuru nini? Eti anashukuru kwa sababu mimi nimemsaidia, nilikuwa nafanya, unajua nini? Yaani uweze amini. Yaani nikwambie tu kweli.
Mimi mdogo wangu nampenda sana. Hii nyumba yote hii, yani kwanza hata mapambano yote mpaka nimefanya hivi ni kwa sababu yake. Yani nibaki mimi na yeye tu. Mama, baba walishafariki kitambo. Na hata hivyo unajua huenda ni kwa sababu ya shangazi. Maana baada ya kuweza kufariki wazazi, nilimpeleka kwa shangazi. Mimi nikasema kwa nipambane kwanza. Aka anakaa kwa shangazi. Kwa shangazi lazima alikuwa anamvalisha manguo, nguo ya ajabu ya labda ya kiume, michezo michezo ya kiume. Naona ndio maana amekuwa hivi. Na sielewi sijui kwa nini. Mbona alikuwa vizuri tu mwanzoni? Wakati baba yupo, wakati na mama yupo. Lakini ujue nini? Mpaka nafanya yote nini namkataza. Sio kwamba sijui nisemeje, nampenda mdogo wangu. Ameingia hapa. Mdogo wangu kaka, unajua nini? Lakini yote sio kwamba sinajua sio makosa yako. Lakini wewe hukunielewa tu kaka. Mimi nikwambie tu kweli kaka, ni kwamba yaani mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya kujilinda. Hivi unajua jinsi gani huko chuo huko kwanza walimu vile walikuwa wananitaka. Ndio maana nikaamua niishi kama vile gangster. Kwanza na gangster wenyewe ulianzia tangu nyumbani kwa shangazi. Ni kwamba hata mjomba hata kunilawiti. Kwa hiyo nikaanza kuishi kama mwanaume ili asinitamani. Ni kwamba kumbe huyu mwanadada aliamua badilishe mtindo wake wa maisha, yaani aishi kama mwanaume kwa sababu walikuwa wanamtamani. Yaani kuna wale walikuwa wanataka wamshone nini. Kwa hiyo alikuwa anaamua yani avae uhusika wa kigangster nini kwa sababu ya kujilinda. Ila kilichokuja kumkwaza ni kwamba kaka hataki usalama wake. Yaani kaka anataka yeye aangamie. Lakini kaka alikuwa juu yayo, anaona kama mdogo wake amechanganyikiwa, anataka aanze kufuata mila, aanze kufuata mambo fulani hivi ya kipuzi puzi, mambo ya jinsia moja nini mizaga mwano. Ah, sikuelewa hilo mdogo wangu. Naomba unisamee tafadhali. Alisamehewa. Ni kwamba Uche kwa sasa, yani mambo ni safi safi. Ukemaka na Uche mambo ni good. Ah, tafadhali mdogo wangu umenisamee. Ah, lakini kaka inabidi uoe ujue. Wewe unasema kwamba nitakiwa mimi ulikuwa unanikazia mimi nibadilike, sijui ili uwe na shame. Haya na wewe wifi nataka. Wifi wewe upo mbona? Wifi yupo? Yupo na sio muda namuoa. Yuko wapi nitambulishe jamani? Usijali yupo yani. Usijali. Utamjua tu sio muda eh. Wifi yako yupo. Mambo ni safi. Kweli kaka. Kumbe kaka unataka uoe. Afadhali. Mdogo wangu. Oa kwanza na mimi niolewe kaka kwa heshima. Baby jamani, nilisikia sauti. Baby. Baby nani tena? Kumbe Joy ameshakuwa mpenzi wa nani? Wa kaka. Oya, kama unavyojua kwamba Joy alikuwa anampenda Blaza Blaza. Walibaki wanashangaa tu pale. Lakini nadhani unakumbuka hii siku Joy alikuwa anasema jamani, kakako handsome sijui nini na nini. Ndio hivyo, wasishangae sana. Tambua kwamba movie ndio inaishia hapa. DJ Dragon the Voice of Fire. Bye bye.